Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya binti yetu Mina Eli, yupo Malaysia, anasumbuliwa sana. Naye nilimwambia kabla hajaondoka kwenda Malaysia ibidi atoe taarifa, kuna maelekezo ambayo ilibidi akuwe nayo, kwa sababu hata safari yake ya kwenda Malaysia ni nguvu ya maombi ambayo ilitumika mpaka visa yake ikapatikana, haikuwa kazi ndogo. Sasa basi twende kwenye somo kuona sawasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuona sawasawa. Kama umepata unaweza ukaanza kusoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 mstari wa kwanza. Kama umepata unaweza ukasoma, lakini kama hujapata nitasoma. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mstari wa pili, akainua macho yake akaona. Nisaidie kusema akainua macho.
Akainua macho, Akainua macho, Akaona, Akaona.
Nisaidie kusema akainua macho. Akaona. Akaona. Kwa hiyo akaona baada ya nini? Ya kuinua macho. Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema natazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeinua macho na kufanikiwa kuona watu watatu wamesimama mbele yake. Baada ya kuwaona hao watu watatu wakiwa wamesimama mbele yake, Biblia inasema akapiga mbio, akatoka mahali alipo, akawakimbilia kwa furaha, akaenda kuwalaki. Biblia inasema akainama mpaka nchi, yani akainama mpaka kwenye ardhi. Nini? Anasujudia kwa wale watu watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lugha inayokuja kuleta changamoto kidogo kwa kizazi cha leo ni lugha ambayo Ibrahimu anaizungumza baada ya kuinama, baada ya kwenda kuwalaki, anasema Bwana wangu. Nisaidie kusema Bwana, Bwana wangu, kama nimeona.
Bwana, Bwana wangu,
Nisaidie kusema kama nimeona, kama nimeona sawa sawa, kama nimeona vizuri, ninakuomba usinipite kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo.
kama nimeona, kama nimeona sawa sawa, kama nimeona vizuri, ninakuomba usinipite kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo.
Nisaidie kusema Bwana wangu, Bwana wangu, kama nimeona sawa sawa, kama nimetazama sawa sawa, ninakuomba usinipite kwenye ibada ya leo.
Bwana wangu, Bwana wangu, kama nimeona sawa sawa, kama nimetazama sawa sawa, ninakuomba usinipite kwenye ibada ya leo.
Sasa maneno anayozungumza Ibrahimu anasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, au kama nimeona vizuri, nimeona sawa sawa, ninakuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako.
Amen.
Anaendelea anasema huko mbele, anasema basi na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu yenu, mkapate na chakula, ili mkaburudishe mioyo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kazi ya chakula ni kuburudisha nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiachana na kwamba ndio kinakupa nguvu ya mwili na kushiba, lakini kuna chakula ukila moyo wenyewe unasema naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna chakula ukipata moyo unasema naam, kweli nimekula.
Amen.
Yaani kama moyo kanasikia amani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lugha ya kule kwetu wanasema Wanasemaga umoyo ufanyeje? Guelela. Umoyo guelela sije hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wengine wanasema umoyo kwa kwela salezi baada ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ibrahimu anasema kule chakula ili mburudishe nini moyo, ikiwa mmemjia mtumwa wenu. Ila lugha ya kwanza, Bwana wangu, kama nimeona sawa sawa. Sasa mbele ya watu watatu Ibrahimu anasema Bwana wangu. Nisikilize, ndani, yani mbele ya watu watatu Ibrahimu anafanikiwa kumwona Mungu wa kwake. Haleluya. Nasema mbele ya watu watatu Ibrahimu anafanikiwa kuona sawasawa, anamwona Bwana wa kwake akiwa amesimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kama nimeona sawasawa, kama nimeona vizuri, ninakuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Amen.
Mama Judi, umeelewa hiyo? Ibrahimu akasemaje? Akasemaje Ibrahimu? Akasemaje? Haya, Mama Fau, Ibrahimu akasemaje? Anapoenda kuwakimbilia wale kwa laki, akasemaje? Nashukuru Baba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, mbili, njoo chukue simu hii, kuna mgeni anafika hapa. Pokea. Kimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize kwa umakini. Anasema Bwana wangu, kama nimeona sawasawa, kama nimeona fadhili machoni pako, usinipite mtumwa wako. Sawa?
Amen.
Akasemaje Mama Farao? Akasemaje Ibrahim?
Bwana wangu.
Rudia tena, akasemaje? Anapowaona wale watu watatu anasemaje? Hapo sawa, umeenda mbele, turudi nyuma. Anapowaona watu watatu wamesimama mbele yake, anasemaje?
Bwana wangu.
Haya, nahitaji sasa, ngoja tushuke chini, maana huku anasema pasta mweusi sikuoni, ndio maana sielewi. Mbele ya watu watatu Ibrahimu anapiga mbio kwenda kuwalaki, anazungumza maneno haya, anasema Bwana wangu. Hiyo namba moja. Namba mbili, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite mimi mtumwa wako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa namba moja ni Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, au kama nimeona vizuri, kama nimeona sawasawa, na kuomba usinipite mimi mtumwa wako. Halo, halo, halo.
Oh.
Hapo umeelewa sasa? Umeelewa hapo sasa? Hapo umeelewa?
Amen.
Haya, nizingatie, kwa sababu sitamani nikuache nyuma. Natamani uelewe, ujifunze, ujue. Sio kusema amina, amina, alafu mtumishi amefundisha nini? Amina yote. Mchungaji alikuwa na upako leo. Amefundisha nini? Leo alikuwa anaruka mpaka juu kwenye meza. Amefundisha nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisaidie kusema kuona sawa sawa.
Kuona sawa sawa.
Nisaidie kusema kuona sawa sawa.
Kuona sawa sawa.
Ibrahimu anafanikiwa kuona sawa sawa mbele ya watu watatu, anafanikiwa kumwona Bwana wa kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoingia kwenye ibada, mahali popote unapoingia kwenye ibada, nasikilize, lazima ufanikiwe kumwona Mungu wa kwako.
Amen.
Nasema unaitolea wapi? Nisikilize kwa makini. Wakati fulani Biblia inazungumza, inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Elia. Elia katikati ya manabii wa Baali.
Eliya ni nabii wa Mungu. Sasa katikati ya manabii wa Baali na manabii wa kila namna wamekusanyika, kila mmoja anatakiwa amtambulishe Mungu wa kwake. Mungu wa Eliya, Eliya alimjua Mungu wake.
Amen.
Haleluya! Ndio maana Eliya hakutikiswa, hakuogopeshwa na wingi wa manabii.
Amen.
Tena Eliya anawapa fursa, anaambia kwa sababu nyie ndio wengi, anzeni nyie kumwita Mungu wenu aweze kushuka.
Amen.
Hey. Nasema hivi, mbele ya Mungu wa kweli, mbele ya Mungu wa Eliya hakuna ushirikina, hakuna uchawi, hakuna uganga. Miungu yote ilinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatambua kwamba hapo ulipo ukiwa una Mungu ndani yako, hata ukae katikati ya maelfu ya makundi ya wachawi, nguvu zao hazitafanya kazi, kwa sababu yupo Mungu wa kweli hapo.
Amen.
Nisikilize, nasema katikati ya miungu unaposimama mwenye Mungu wa kweli na Mungu akiwa yuko ndani yako, hakuna miungu itakayopiga kelele au itakayozungumza. Maidia, Eliya akasema tangulieni nyie kwanza, kwa sababu mpo wengi. Walimuita Mungu wao, waliita miungu yao, haikuitika.
Amina.
Wakatoa na sadaka za miili yao, za damu zao, wakajikatakata kwa nyembe, wakajikatakata. Wapi miungu yao ilinyamaza kimya? Nini? Yupo Mungu wa Eliya hapo.
Amina.
Haleluya! Wakacheza na stepu zao, wakapiga na stepu zao, mambo hayakuwezekana kwa sababu yupo Mungu wa kweli.
Amen.
Hata kama kulikuwa sadaka, walitoa sadaka zao, lakini haikuwezekana. Eliya anasimama anasema, na ijulikane leo, na itambulikane leo. Nisaidie kusema na ijulikane leo, na itambulikane leo, na ijulikane leo kwenye maisha yangu, kuwa wewe Bwana upo ndani yangu, upo ndani yangu.
Na ijulikane leo. Na itambulikane leo. Na ijulikane leo kwenye maisha yangu, kuwa wewe Bwana upo ndani yangu, upo ndani yangu.
Ikiwa upo upande wangu, ikiwa upo ndani yangu, hakuna ushirikina, hakuna uganga, hakuna uchawi utakaosimama kwa jina la Yesu.
Ikiwa upo upande wangu, ikiwa upo ndani yangu, hakuna uganga, hakuna uchawi.
Na kutambulisha leo mbele ya watesi wangu, na kutambulisha leo Mungu wangu mbele ya majeshi ya adui zangu.
Amen. Amen. Nakutambulisha leo wangu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Hebu sema kuona sawa sawa, kuona sawa sawa, kuona sawa sawa, kuona sawa sawa.
Kuona sawa sawa. Kuona sawa sawa. Kuona sawa sawa. Kuona sawa sawa.
Wakati fulani watu wanaweza kukuona kama unadimba vile, lakini wasiwasi, usikate tamaa. Watazungumza, watazungumza, watazungumza. Wewe waambie subirieni matokeo.
Amen.
Haleluya! Matokeo ndio yanayoongeaga, sio maneno. Tunahitaji matokeo.
Amen.
Mkristo wa leo unahitaji matokeo, sio fujo na kelele nyingi. Nini? Matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.